Eyo, karibu sana, karibu sana maskani, karibu sana kitaani. Hii ni Maskani Kitaani ndani ya Daddyface TV. Naitwa Big Joe, nipo na MC mmoja mwenye majina kibao. P the MC, naweza nikamuita hivyo, lakini mwingine atasema mwenyewe. Bro, ni aje?
Hai bwana, poa kabisa.
Mambo nene.
Mimi nashukuru Mungu kabisa kabisa yani.
Uko vizuri? Nimeanza kutambulisha kwamba MC mmoja mwenye majina kibao.
Yeah.
Jina la kwanza kabisa unalotumia, yani inamaanisha jina la serikali ni
Kiserikali nafahamika kama Cleophas Yesaya Njela.
Kilichonishangaza ni P the MC, jina moja, Mawenge.
Yeah.
Sasa Mawenge ndio limenichanganya. Yaani kitu ambacho nafahamu mimi, Mawenge ni mtu fulani ambaye
Kabisa. Machepele wenyewe wanasema akili nyingi.
si ndio?
Yeah, kwa hiyo unaweza ukaimagine tunatoa sasa hivi dhana ya maneno kuwa na maana mbaya kuileta kwenye maana nzuri. Unajua sasa hivi ukiambia yule jamaa mbaya sana, maana yake ni mzuri sana.
Okay, sure.
Ushaelewa? Ukisikia da bwana Cristiano Ronaldo ni mbaya, yani maana yake sio tena mbaya, ila tuna transform ubaya kuonekana ni kitu kizuri. So mawenge pia tunaitransform kutoka kwenye maana ya mtu mwenye akili mbaya kuja kwenye akili nyingi na pengine kama genius.
So Mawenge hiyo. Okay.
Yeah, na mimi nikai translate mawenge ama nikairefusha kwa kumaanisha kuwa mawenge maana yake ni moving art with education now is getting easier. Yani kuimove sanaa pamoja na elimu kwa wakati mmoja sasa imekuwa kitu rahisi kabisa. Kwa hiyo mawenge yangu mimi ni mawenge ya kumove sanaa pamoja na elimu kwa wakati mmoja.
Bwana inaona kichi.
Yeah.
P the MC ilitokea wapi?
P the MC nilitungwa, unajua mimi nilikuwa wakati naanza kupenda mziki nilikuwa namsikiza sana Puff Daddy. Huo ndo ukweli. Kwa mimi kwa sababu jina langu ni Cleophas, nilikuwa najiita Puff Cleo. Kwa hiyo watu wengi wakawa wananiita hivyo, kwa wanafupisha wanaita P Cleo, P Cleo, P Cleo, then baadaye kasema Zavara ambaye sasa hivi yuko Canada, ni muasisi wa Hip Hop Bongo Kwanza Unit, akasema usiweke jina lako, mimi nafikiri baki tu baada ya P Cleo iwe ni P MC.
Bwana, naomba kichizi.
Kwa hiyo ikawa ni hivyo PMC, PMC, ile the iliwekwa tu kama kiunganishi, lakini ni PMC.
Mimi nakubali sana kwenye kazi zako sana, ni moja kati ya shabiki yako namba moja, na moja kati ya kitu ambacho mimi nakifahamu kuhusu wewe, yani ni MC noma sana kwenye kuelezea kitu, yani kwenye topic unakaa vizuri, una flow tamu, una uandishi pia mzuri.
Yep.
Nini kingine ambacho watu hatujui kuhusiana na P the MC kwenye sanaa yake, hasa kwenye uimbaji?
Na vocal tofauti sana na wasanii wengi. Wanasema wazungu wanaita audible. Audible maana yake ni kwamba unaweza ukaongea maneno 20 kwa wakati mmoja, alafu mtu yote akayasikia na kuyaelewa kwa wakati mmoja. Alafu anaweza akatokea msanii mwingine pia akaongea maneno hayo 20 akawa ameeleweka mawili matatu, yale mengine akawa anaeleweka kidogo kidogo. Yani mpaka baadaye ndo unakuja kujua kumbe huyu verse yake ilikuwa inasema hivi. Mimi niko very audible, yani maana yake nikiongea neno langu linasikika kwa urahisi na kueleweka kwa urahisi kuliko wachanaji wengi sana Bongo.
Sure.
Yeah.
Una fan base kubwa sana, una mashabiki wengi sana, lakini speed ya kazi zako imekuwa ni sio kubwa kama uwezo uliokuwa nao. Hii tatizo ni nini?
Cha kwanza kabisa unajua sisi tunafanya kila kitu wenyewe. Mimi hususan najiongelea, mimi nafanya kila kitu mwenyewe. Unajua wasanii wengi wamekuwa na teams, eh? Mtu anakuwa na management ambayo ina watu wa kusimamia usambazaji wa kazi, kujua ana rekodi muda gani anafanya. Unajua yani kila kitu kiko organized na kina watu wake special kufanya. Lakini mtu kama mimi kila kitu inabidi nifanye mwenyewe. Kwa hiyo kuvifanya vyote kwa wakati mmoja inakuwa ngumu kidogo, ndio maana mambo yanaenda kwa kusuasua, kwa sababu naweza nikasema leo ni release wimbo, kuusambaza kwenye media platforms zote, sijui blogs na nini, inabidi nifanye mwenyewe. Kuhakikisha kwamba ule wimbo na upromote kwenye mitandao ya kijamii, sijui Facebook, Instagram, Facebook, wapi, sijui Twitter mwenyewe. Kuhakikisha hiyo video inatakiwa ifanywe ya huo wimbo, budget, location, kutafuta nini, kila kitu mwenyewe. Ushaona eh? Kwa hiyo ukijumlisha na finance ilivyo, uchumi unavyoenda na nini, mambo lazima yaende kwa kusuasua. Lakini haimaanishi kuwa nimeamua kuwa nafanya hivi kabisa. No, nachomaanisha ni kuwa kwa sababu sijapata timu ya kufanya nayo kazi ambayo nitakuwa nayo na makubaliano mazuri kabisa na maelewano na tukawa na ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo ikitokea timu ya namna hiyo au management, yani mtu akaja akasema oya P, mimi na timu yangu ya watu 6 tumeamua kufanya kazi na wewe, tunataka tuwe tunafanya kwa namna hizi na hizi na hizi na hizi, na nikiona kweli kuna manufaa naweza nikasema sasa nafanya kazi na watu. Kwa hiyo vitu vikawa vinaenda kwa muda na kwa haraka.
Na umeweka nguvu kwenye kuhakikisha hilo linakamilika ama?
Yeah, unajua
Maana kitu ambacho mimi nafahamu, kila siku wasanii wapya wanaongezeka, kila siku muziki unazidi kukua, maana yake unavyozidi kuchelewa na vitu vinazidi kubadilika.
yeah.
Je, kasi itakavyozidi itakavyokuwa kubwa, utaweza kumaintain wakati huu ambao unanyata kuitafuta hiyo management?
Sitashindwa ku maintain kwa sababu unajua mimi huwa sitishwi na kasi ya wasanii. Mimi huwa natishwa na ukali wa wasanii.
Ndio.
Unajua wasanii wanaweza wakawa wanakuja kasi, wanatoa muziki kila siku, lakini naona kabisa hii ni muziki ambao watu wataipapalikia tu wiki mbili, baadaye wataachana nayo.
Okay.
Kwa mimi huwa na consider sana kwenye kutoa wimbo ambao kweli huu wimbo ukikaa umekaa, yani hata msanii akitokea akafanya wimbo namna hiyo, au huyo ndo anakuwa amenitishia. Lakini akitokea tu eti bwana mimi back to back, yani kila wiki naachia ngoma, wewe achia tu back to back, tuone hizo ngoma zitakaa hiyo back to back yenyewe, au unataka tu kwa sababu uonekane na wewe umetoa wimbo.
Leo umefanya ngoma.
Kwa mimi hiyo hainitishi. Kwa hiyo nafanya jambo langu tu taratibu na kwa ufanisi tu, ili nikifanya kitu watu waone nimefanya kitu bora.
Watu wengi wanamisi sana Mwenge Kiwalani bro.
Ya Mwenge Kiwalani nimeona leo niliposti TBT niko na Zaid. Zaidi akaja chini akaandika pale Mwenge Kiwalani part 2. Yaani kwamba tunarudi tena na nguvu nyingine.
Na mpango huo upo.
Mpango huo upo na tulianza kupanga muda mrefu sana, sema tu kwa sababu umeona sasa hivi kila mtu kama yuko busy na project zake binafsi, hiyo ndo kidogo inatuchelewesha, lakini tuna mpango wa kurudi tena together na kufanya Mwenge Kiwalani part 2.
Manake SSK itakuwa ishapotea.
SSK bwana ipo na ilimaliza kazi zake zote. Yaani kiporo kilichobaki ni kwa producer tu kumalizia final touching to mixing na nini, lakini tulimaliza ngoma zote kurekodi. Kwa hiyo producer akisema bwana nimemaliza kila kitu, tunatangaza SSK album inatoka lini.
Da, nice. Wasanii wa hip hop, yani kitu ambacho mimi nakiona wamekuwa kama, sijui nitumie Kiswahili cha kusema, yani hawana ushirikiano, okay. Yani kama hawana ushirikiano hasa kwenye kupush kazi za wasanii. Na hiyo imekuwa kama ni malalamiko makubwa kwa wasanii wengi. Yani unakuta kwa mfano P the MC akiachia ngoma, atakayeshare ile ni Zaid na baadhi ya wasanii wengine, lakini sio wasanii wote kama ilivyo kwa wasanii wanaoimba.
Sasa
Yani ikiachiwa kazi utashangaa kaposti huyu, kaposti huyu, kaposti huyu.
ndio support inakuwa kubwa.
Yeah, hii kwenu imekaaje? Yani why hamshirikiani sana?
Wasanii wa hip hop ambacho mimi nimekigundua sana, tunaogopana. Unajua kuna wakati kuwa mkali sana inakufanya watu wakukimbie vile vile vile, umeona eh?
Sure.
Yaani mtu anaona huyu bwana nikisema ni mpush kidogo huyu anaweza akanichukulia fan base yangu yote ikawa yake. Kwa huo uoga ndo unafanya hata support inapungua. Ushaona bwana. Fikiwa na mstari wake mmoja anasema hatupendani kwa sababu tunatengana, na tunatengana kwa sababu tunaogopana.
Tunatengana yani. Tengana kwa sababu sure.
Ushanisoma? Tunaogopana. Kwa hiyo mtu anaona mimi nikisema nichukue jambo la huyu na kulisimamia kama mimi, hata kuliongelea kidogo, watu watakaojua kwamba bwana fulani amemposti fulani, huyu fulani ni nani, akimjua pengine anaweza akadili na huyo akaachana na yeye. Yaani hiyo ndo hofu ambayo tumejengeana.
P the MC ni moja kati ya ma MC ambao wana hasira sana, nakosea?
Hasira kwa kazi au hasira kibinadamu?
Hasira kama hasira kibinadamu.
Yeah, binadamu wote wana kitu inaitwa animal instincts. Yaani anaweza akavumilia, kuna wakati inafika tu lazima akuonesha, asipokuonesha hivyo anaweza kufanya kitu kibaya zaidi.
Hawa wasanii ambao wanachipukia ama wasanii ambao wapo mainstream ambao wewe unawaona kama okay uwezo wao ni wa kawaida, unahisi wapi wanakwama? Yani kwenye kazi zao, kwenye maisha yao.
Wasanii ambao wako
Wasanii ambao wanakuja sasa hivi kwenye game, kwa sababu P ni wa muda mrefu sana, yani siwezi kufananisha ni msanii ambaye tu mwaka jana, mwaka juzi au underground, hapana, ila ni msanii ambaye wa muda mrefu.
sawa sawa. Yeah, sawa sawa. Niko
Sasa hawa wasanii ambao wanakuja sasa hivi, wasanii wenye nyimbo tano, mimi nasema bado ni mpya yani, ya unahisi wanakwama wapi, au wakija kwenye game, wanavyoingia kwenye industry kamili, nini wafanye ili kuweza kuisimamisha game yao vizuri?
5 4 2 ndio. Mi naona wanapofeli sana ni contents. Yaani unakuta wakija wanakuja kwa kuangalia upepo unaendaje. Unajua nimekaa na wasanii wengi, nimewasikia wengi maana zao kwenye game ni kwenda na upepo. Utasikia anakuambia bwana, sasa hivi unajua unatakiwa uende na muziki ya aina fulani. Sasa hivi unatakiwa uende na topic za aina fulani. Ilikuja hapa katikati hapa upepo wa kutukana kwenye muziki.
Sure.
Yani kwamba kila msanii akitoa wimbo lazima aweke maneno fulani ya kutukana tukana, wakiamini ndo upepo unavyoenda. Kwa hiyo ndo dhana ambayo huwa inawakwamisha wengi wanaokuja kwenye game kwa kuiga mfumo wa kufuata upepo. Lakini kama unakuja kwenye game kwa Kwa mfumo wako tofauti uliojiwekea na unaouamini kwamba mimi nifanye tu kazi yangu, kazi bora ya kukaa muda mrefu, ya kupendwa na kila mtu kwenye ushabiki, kwa sababu usifanye tu kazi ili ipendwe na vijana peke yao. Fanya kazi ambayo hata mtoto ataipenda, hata mzee ataipenda, hata nani ataipenda. Kwa hiyo ukija kwa namna kama hizo, mimi nafikiri utadumu muda mrefu sana kuliko yule anayekuja kwa upepo, kwa sababu tumeona wengi wanakuja na kweli wanafanya ma hit song, alafu baada ya miaka miwili unauliza hivi yule jamaa yuko wapi alifanyaga wimbo fulani? Wewe uko pale pale ambaye wanasema una hit song.
Sure.
Kila siku upo na unaweza kukuta huyo huyo mtu anakutafuta wewe ili akwambie bro, bwana nisaidie bwana, nimekwama kwenye jambo hili na hili. Bwana wewe ulikuja hapa juzi nikaona una mbwembwe nyingi watu waka imekuwaje sasa hivi hivyo. Kwa hiyo kwa sababu wanakuwa wanashindwa kuja na content za kudumu muda mrefu.
Hii kubadilika badilika huogopi?
No.
Yani hapo unaimba, hapo utakuchania, hapo utakaza, hapo utalegeza. Haikutishi yani kuona kama unachanganya sasa mashabiki zako, utapotea, utaonekana hueleweki?
Okay, mimi ambacho naamini ni kuwa dunia nzima muziki hauna limit.
Sure.
Isipokuwa tu kikubwa, je, una uwezo wa kufanya kitu kizuri kwenye hilo badiliko? Yaani hiyo ndo tabu. Kuna watu ambao ni wachanaji wazuri na wakati mwingine wanatia flavor za kuimba kwenye muziki wao, lakini akiimba unaboreka, yani unasema da bwana, kwa nini singemtafuta Ben Pol tu angeimba hapo? Umejilazimisha, umetia madude ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi nafikiri ukiwa unataka kubadilika, badilika, lakini uwe umefanya vizuri kwenye lile badiliko. Watu watapokea tu automatically. Mimi nimeimba kwenye wimbo uliopita verse nzima na hakuna hata negative comment nilipata kutoka kwa shabiki, kwa presenter wala kwa msanii mwenzangu.
Sure.
Kila mtu anasema we never expected kabisa kwamba wewe unaweza kuimba kuliko waimbaji.
Sure, sure, sure.
Yaani wewe umeimba kuliko waimbaji wenyewe tunawasikia kila siku wanaimba. Kwa hiyo ukibadilika na umefanya kitu kizuri, bado watu watapenda na kila kitu kitaendelea kama kilivyo. Kina Drake wale wana rap, wanaimba, wanafanyaje, unajua eh? Wanafanya tongue twisting, wanafanya yani unatakiwa uwe flexible. Kizuri tu uweze kila sehemu kufiti vizuri.
Sure. Kuna kipindi fulani hivi muda kidogo niliona una awards ya Mdundo. Why ni P the MC? Yani kuna watu wengi ujue mule.
Ndio.
Yani kwa nini P the MC?
Mdundo unajua ni platform ya kuuza miziki online.
Ndio.
Umeona bwana, unauza miziki watu wana download. Siku hizi unajua kuuza CD imekuwa issue. Kwa hiyo unaweka miziki kwenye platform moja ambayo mtu anakuja kule ndo ananunua.
Sure.
Kwa hiyo kwenye Mdundo tupo wasanii wengi sana. Lakini ukifuatilia Mdundo huwa hawatoi kwa mshindi wa kwanza, wa pili au wa tatu. Huwa wanaweka limit, wanasema bwana, wasanii waliofikisha downloads labda kuanzia 500,000 tunaenda kuwapa zawadi. Uliona juzi nafikiri tulipewa watu kama 8. Nilipewa mimi, alipewa Songa, alipewa Jux, walipewa na Vikenzo wale. Umeona bwana, alipewa yule muimba kwaya Gosbert nani yule, hey, Good Luck. Watu kama 8 hivi ndio ambao tulipewa hizo tuzo kwa sababu sisi ndo tuliweza kuwa downloaded kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Na mimi naamini kwa mtu kama mimi kuwa downloaded kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu unakuta ni ngumu watu kupata miziki yangu kwa urahisi. Kwa sababu wasanii wengi nimeona siku hizi system yao, akitoa wimbo anatafuta watu anawaambia bwana, huu wimbo wangu unakuwa msambaze sijui kwenye vituo vya basi, kwenye vi library vinini nini, unajua eh? Kwa sababu target yake ni watu waujue wimbo na yeye wamjue na vitu vingine vingine. Of course ina faida, utakuja labda kujulikana kupata shows na nini. Lakini kama hujapata shows maana yake umetoa kazi yako free ambayo wewe umelipia studio, labda kama umefanya bure. Umelipia studio, umelipia video, afu mwisho wa siku umeigawa tu for free. Hao wa vibanda wanatakiwa waende kule Mdundo, atoe kama ni 200 yake, achukue wimbo wako ndo aweke pale, amwekee mtu kwenye CD.
Sure.
Yaani natakiwa tuwapeleke hivyo. Kwa hiyo mimi huwa sina utaratibu wa kusema eti nimetoa wimbo sasa na ugawa bure bure eti ili mradi wimbo wangu watu wawe na no way. Mimi utataka kufuatilia ngoma zangu nenda Mdundo download. Kama hutaki kufuatilia ngoma zangu manake wewe sio shabiki yangu. Hakuna haja ya kudili na wewe. Yaani utaratibu unabidi uwe hivyo.
Okay.
Ili tuishi kimaslahi kwa sababu pia tunalea, tuna maisha yetu wenyewe pia ya kucover some cost expenses. Utavikava vipi kama unaitumia sanaa, sanaa yenyewe unaigawa bure? Ushaelewa? Kila skani, kila mtaa, wapinzani wanashangaa kuona vile na gani kama kichaa, wakiambiwa washindane nami wanakataa, wanajua kuwa sina mpinzani kwenye jukwaa. Wameshafeli wanasema game mbaya, bora wabane pua washindwe kurespire, bila kipingamizi na itawala empire, na sijui siku gani nitakuja ku expire.
Hey.
Born to rhyme slogan ndio inanipa power za kupiga dunk rimu ya rap kama Mike Jordan. Waga sikosei, waga sipotei, mistari ingekuwa bidhaa ya kwangu ingepanda bei.
Nipanda bei
Masakara hawaleti gozi anga zangu, miso 26 na wala sio tozi kama nyando.
ya Nyandu.
Wakali wao ndo wanyonge pande zangu, ndo maana sijali, acha tu nisonge na wanangu.
Ndio.
Mawenge P the MC hapa, Bomb Bronx baby.
Brother P, asante sana.
Naam, mimi nashukuru sana ise.
Bwana, naamini utakuwa umeenjoy na umesikia vitu vingi kutoka kwa Mawenge P the MC, moja kati ya MC noma sana Tanzania. Mimi naitwa Big Joe, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kucomment ama kulike.